Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Yohana 5. Tuanzie tu mstari ule wa kwanza ili Mungu atuongoze jinsi apendavyo. Kuna kitu hapa nataka ujifunze. Nilikwambia katika neno usisome kama unasoma hadithi. Soma kama kwamba ni wewe unaongeleshwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisoma kama ni wewe unaongeleshwa, kuna kitu Mungu atakwambia. Na ukisoma kwa sababu unafurahia hadithi, itakuwa ni hadithi kwako. Kwa hiyo haitakusaidia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu, soma kana kwamba ni wewe unaongeleshwa. Ukisoma kama ni wewe unaongeleshwa, unapatia Mungu nafasi nzuri ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika mahali unaambia Mungu umesema kwa neno lako. Kwa hiyo ni wewe ujue ninaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yohana Mtakatifu mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hilo swali Yesu aliuliza? Bwana Yesu asifiwe. Je, wataka kuwa mzima? Si ati kuna mambo unajua katika ulimwengu huu kuna wakati mtu anapitia jambo mpaka anafika mahali anazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema nimezoea hali ya hii, ni hali yangu nimeizoea. Kwa hiyo yule alikuwa amelala pale siku, yani miaka 38. Kwa hiyo alikuwa ameshazoea na anajua ya kwamba hana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mjadala ambao Yesu alikuwa nao kabla ya kuongea na yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika alijua huyu mtu amelala hapa siku nyingi. Yesu akamuuliza, je, Kuwa mzima? Unajua kuna jambo huwezi fanyiwa, lazima ukubaliane nalo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kuna jambo huwezi kubaliani, haliwezi fanyika kabla hujakubaliana nalo. Na hata mtumishi awe na upako wa juu, lakini wewe unayeombewa hujakubaliana na lile jambo, hata mtumishi afanye nini, magonjwa yako utabaki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Yesu akimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Lakini huyu mtu alitolewa nyumbani kwao akaletwa hapa kwa birika ili awe mzima. Lakini kwa vile moyo wake umeshaweka kidonda kwamba sina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amewekwa pale, anataka nini? Uponyaji. Lakini bila atapokea uponyaji, yeye amejua hana mtu, lakini bado ako pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwaambia hapa kanisani, sio lazima uwe hapa miaka mingi na magonjwa yako hayaondoki. Kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe kuna sababu ambayo imekuleta kanisani ambayo si ya uponyaji. Kuna sababu imekuleta kanisani ambayo si ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu wengi ambao wako kwa makanisa ambayo imebebea, makanisa ambayo iko na watu wengi, makanisa ambayo wamejenga mijengo mizuri, yeye haendi kupona, anaenda tu kusema kanisa letu liko na. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta huyu mtu ako pale siku nyingi. Kwa sababu gani? Yeye hajakubaliana na uponyaji, yeye amekubaliana na kanisa letu liko na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kila anataka si kile Mungu anataka. Yeye ako na jambo lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema, mimi sina mtu. Badala ya kusema tu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sina mtu wa kunitumbukiza kwenye birika. Kwa hiyo unakuta unaweza kuwa umekaa kanisani, labda unatarajia mtumishi akuite mbele akuombee, na tangu ukae hapo kanisani hakuna siku mtumishi amekuita uje mbele akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamini ukiwa kule kwa ibada nyuma utapona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua kuna mtu anakuja kanisani akisema tu nikienda tu mtumishi ataniita aniombee. Lakini anapokuja hata mtumishi hana ufahamu wa muita muombee. Kwa hiyo atakaa kanisani siku nenda rudi akiwa na magonjwa yake, msimamo ukiwa kuna siku mtumishi ataniita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu kupona ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akishaona anakufinyilia pale, wewe ngojea tu mtumishi atakuita, siku ile atakuita utapona. Kumbe huko huko nyuma, kwa vile uko maeneo ya mtumishi, lazima unaweza pona ukiwa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi hapa ni mashahidi. Kuna watu hata sijawaita huku lakini si walipona. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zao zikafunguliwa. Sababu tunataka mahali tuko, mimi siko hapa kufanya mapenzi yangu. Halo. Niko hapa kufanya mapenzi ya Mungu. Kinachotendeka ni Mungu mwenyewe anajua na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi chenye nimeambiwa hicho ndio ninasema, ili wale wanaosikia wasikie ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa amejua mtu atakuja kuniingiza, wacha nikae tu hapa siku moja, mtu atakuja mwaka wa kwanza, Ngoja tu siku moja mtu atakuja mwaka wa pili. Wacha ningojee siku ya mwaka wa tatu, mpaka miaka 38 akingojea mtu wa kumtumbukiza kwa birika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hayo mawazo yako lazima uyachangamshe. Usingojee tu mtu akutumbukize. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maeneo lazima uamini na ujue kwamba Mungu atakufanya nini? Atakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua watu wengi hawaponi kwa sababu kuna vitu wamejiwekelea na wako na huo msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi sasa tukiongelea, niliwaambia lazima tuhubiri habari ya Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata tukiangalia mtumishi wa Mungu Yona alipotumwa huko mahali alitumwa kwa by force by fire, yeye hakuenda kuhubiri mahali alitoka, alienda kuambia wale watu, nyinyi mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwaambia, mimi niko hapa Eldoro kuwahubiria watu wa Eldoro, sijakuja kuhubiria watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna watu ambao wanaweza kuja uwaombee, wakishatoka kwa maombi wanaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anachunguza mtumishi, anaenda na jina lake kwa mganga. Mganga amchunguzie mtumishi akoje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na hayo yote tunayajua. Baada ya kufika Eldoro, hayo yote niliyakuta Eldoro. Mtu anachukua picha yako anapeleka kwa mganga, mtumishi achunguzwe na mganga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanataka wapate mbinu ya kumwangusha mtumishi. Kwa hiyo wanatafuta njia ya kuangusha mtumishi ili wapeleke picha yake kwa mganga. Na ndio maana ninawaambia, ukiwa hapa Superpower, tafuta kile Mungu atapewa utukufu. Wachana na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasemaje? Tutumike, hayo mengine tutafanya nini? Tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu alikuwa amejua hana mtu wa kumtumbukiza kwenye birika. Sasa Yesu alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu. Sasa wewe unaweza kuwa uko kanisani, umesikia neno vizuri na unatarajia uitwe mbele uombewe, haujaitwa. Hiyo imani toa. Jua nimekanyaga kanisani na pale kuna nguvu za Mungu, nitapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mambo lazima utamke wewe mwenyewe ndio usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambiaje, saa ile unaomba lazima uzingatie ndoto. Ndoto itakuletea yale maneno ambayo unafaa kuzingatia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mambo mengine usipotamka haifanyiki. Sababu tulipewa uwezo. Uzima na mauti iko wapi? Uzima na mauti iko wapi? Kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alisema kuwe miti na kukawa. Sio si ni neno ametamka likaumba. Sasa na wewe unafaa kutamka maneno ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Jumapili nilipokuwa nikifundisha kuhusu kufanya nini? Kupeana vitu. Nyinyi mlishangaa, wengine wakacheka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliwaambia ya kwamba Lazaro na tajiri, tajiri hakujua kama kuna kitu atamuomba Lazaro. Hata wewe ungeangalia kwa macho haya, Sainari atakuomba nini? Kunayo kweli?
Hata ukimkuta nyumbani kwako kwanza utashangaa, huyu mtu amefikaje hapa? Eh? Huyu mtu amefika kwanza utashangaa. Lakini ilifika wakati aombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe na mimi tukishafika katika maeneo ya Mungu, kuwa na imani ya kwamba hapa nilipo Mungu ananiona mpaka kile ambacho mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mungu ananiona mpaka kile sijui. Sasa unajiweka wazi kwa Mungu. Mungu mwenyewe atajua cha kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu unajua unaweza kuja hapa na mawazo. Mawazo yako yakakutoa katika uponyaji. Mawazo yako yakakutoa katika mafanikio. Mawazo yako yakakutoa katika kile ambacho unafaa kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kama tuseme tu, unajua sisi na Mungu sisi ni kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ukimwambia hii shilingi 10 ni yako, ni nini atanunua? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo peremende akishanunua atakugawia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hata ukijaribu kuishika, kuna rika ya mtoto ukijaribu kuishika atagaragaza chini akitupa miguu mpaka ile kelele peke yake kusababisha kumwambia shika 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 shika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua wewe mzazi ndio unajua ili mtoto asome ni nini unafaa kumfanyia. Hata wengine wazazi tunakuwa wakali kusukuma watoto wapi? Shuleni. Lakini mtoto akiwa shuleni yeye anaona anasomea mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwingine anakuambia siendi. Lakini akishakuwa mkubwa anaanza kukulaumu, mimi hukunisomesha. Lakini uking'ang'ana vile ulikuwa unang'ang'ana kumpeleka shuleni akikataa, saa ingine unampeleka anatoroka, saa ingine unampeleka anakosa kufika shuleni. Saa akishakuwa mkubwa anasema hukumsomesha. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaisikia kitu kama hiyo? Na ukiangalia kabisa huyu mtoto umechapa ukipeleka shuleni, umechapa ukipeleka shuleni, kwa ukafika mahali ukasema ukainua mikono. Sasa ile umeinua mikono, baadaye atakulaumu hujamsomesha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuko hivyo mbele za Mungu. Kuna vile Mungu anataka tukae, na sasa Mungu anataka tukae vile, sisi hatutaki kukaa vile Mungu anataka, tunataka tukae vile sisi tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa shilingi 10 unaenda unanunua peremende, na nyumbani hakuna kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeshanunua kiperemende, umelamba, unakuja kwa nyumba tena unasema jamani sina kiberiti, na ulipewa pesa ya kiberiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani, wacha sasa tutoke kwa shetani, tuje hapa kwa maduka. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na duka karibu, tuje hapa kwa maduka. Hawa watu wa maduka, kuna watu wenye nia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa maduka, kuna watu wenye nia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akienda, kuna rika ya mtoto akienda dukani na chenye ameitisha, yule mwenye duka ataangalia aseme huyu mtoto ni kama amechukua pesa ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme mtoto ameenda dukani na 1000, ameambia mtu wa duka ampe lollipop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni wewe mwenye duka utapatia mtoto lollipop na ile 1000 umrudishie change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa mwenye duka mwizi,
Utachukua.
unachukua 1000 unampa lollipop, mtoto anaenda, sababu hata kuitisha change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta sasa huyu mwenye duka akiwa mwizi, mtoto amemletea 1000 ampe lollipop, yeye anampa lollipop, 1000 anaweka pembeni, anangojea aone ni nini kitatendeka. Mzazi usipokuja anasema asante Mungu. Halo, makosa kwa nani?
Mzazi Awe careful.
Eh? Makosa kwa nani?
Mwenye duka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye duka hana makosa
Bwana Yesu asifiwe.
sababu hajaokoka.
Nimesema mwenye duka mwizi.
Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye duka mwizi. Makosa ni ya nani?
ni yake.
Bwana Yesu asifiwe. Makosa ni ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ndiye ameibia mama yake. Kwani mwenye duka ndiye ameibia mama?
Lakini akiwa mwaminifu si amrudishe huyu mtoto nyumbani.
Tumesema mwenye duka mwizi. Wewe hapo uaminifu toa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema mwenye duka mwizi.
Mwizi.
Sababu mwizi, unajua shetani ni mwizi. Anataka kuiba cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile wewe ukienda pale na 1000 anakuangalia hivi, anakupa lollipop 1000 anaweka pembeni. Sababu umemletea mwenyewe. Yeye haji kukunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna mambo wewe unaweza ukajiamulia ikakuangusha totally. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijiweka wazi, Mungu atajua kabisa huyu hajui. Ujue chenye hujui, Mungu anajua hujui. Na chenye unajua, Mungu anajua unajua. Kwa hiyo hakuna vile utamdanganya kwamba hii sijui, na anajua unajua. Kwanza anakushuhudia tu, unasema na pale nilikuwa, na pale nilikuwa, na pale nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa huyu alikuwa anahitaji mtu wa kumbeba amtumbukize kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uweke hii picha. Huyu mtu hakutoka nyumbani peke yake. Ukweli uongo? Alibebwa akawekwa pale kwenye birika. Sawa? Sasa wale ambao aliwategemea wamtoe nyumbani, wamlete hapo karibu na birika, saa ya uponyaji hawakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walipombeba wakamweka pale, labda wakangojea kukachelewa, wakangojea tena kukachelewa, wakangojea tena, wakasema hapana, acha niende nipikie watoto wetu.
Nataka kutusurwake.
Wakatoka wakamwacha.
Mtoto
Sasa wanatoka, malaika anashuka, maji yanatibuliwa.
umwombee.
Sasa wana nini? Maji yanatibuliwa, watu wanapona. Yeye bado ako pale anangojea waliombeba wamtumbukize. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu unaweza kuwa labda wewe uponyaji wako ni wewe mwenyewe usimame. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile uponyaji wako ni wewe mwenyewe usimame, na wewe kwa akili yako kuna watu umewasimamisha, na wale watu umewasimamisha wako na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao umewasimamisha wako na mahitaji yao, kwa wewe unawangojea waje, hawatafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tuseme tu, ukipeleka mtu hospitalini, halo, amelazwa, utakaa hapo mpaka apone? Eh? Utakaa hapo mpaka apone? Lakini yeye mwenyewe si atakaa hapo mpaka apone. Kisa na maana ni nini? Kwamba kuna masaa utasema, ai jamani, naenda nyumbani kubadilisha nguo. Kwa vile huyu nimesha nini, wacha niende nikabadilishe nguo, wacha hata niende nione watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukijikabidhi kwa Mungu, Mungu hataenda kuona watoto, hataenda kuona shamba, atakaa na wewe hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa ukishakanyaga kanisani, haijalishi uko wapi, ni wewe ujue ya kwamba niko kanisani, na hapa kanisani tumekusanyika wawili watatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ako pamoja nasi, hii shida yangu inaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu najua yule alikuwa anajua saa ile malaika anakuja, kabla mimi sijapelekwa, kuna mtu mwingine anaingia, anaruka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Akisharuka anapona, mimi nabaki hapo hapo. Na hata hakuwa anatarajia kwamba atapona, sababu anasema mimi sina mtu. Kwa hiyo alikuwa anangoja, alikuwa anataka Yesu sasa akae pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale mimi naamini ilikuwa ni on your marks. Kama wa kwanza ndiye anapona, hebu angalia ile malaika akiingia tu pap, maji akianza kuchemka, ni on your marks. Mwenye nguvu mpishe. Sasa kama wewe huwezi utasimama saa ngapi? Kwa sasa malaika akishuka ilikuwa ni on your marks set. Ikitibuka tu pap, mtu ameshatumbukia ndani. Hata labda walikuwa wanatumbukia tu wengi, lakini Biblia inasema atakayetumbukia wa kwanza. Si tunaelewana? Atakayetumbukia wa kwanza. Kwa hiyo haijalishi wewe umetumbukia wangapi. Kwa watu wengine ndio walikuwa wanatumbukia. Yaani ukihakikisha tu hata kidole kiwe cha kwanza kufika, wewe ni wa kwanza. Nguo yako iwe ya kwanza kufika, wewe ni wa kwanza. Wale wanakufuata nyuma wamenoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika mahali Yesu akaondoa hiyo, akasema unaweza pona ukiwa mahali popote, ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu ni mwaminifu. Yule anasema oh, sijui saa ile maji inatibuliwa, mtu mwingine anaingia, mimi nachelewa. Lakini Yesu amemuuliza tu swali, je, wataka kuwa mzima? Hiyo ndio swali tu. Sasa wewe kama unakanyaga kanisani, ambia Mungu, Mungu ninataka kuwa mzima, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwa mzima, nisaidie. Nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele ya safari wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambiaje? Mimi neno likija nihubiri, mimi ninahubiri sababu lile neno ninalolihubiri si la kwangu, ni la mwenyewe, na yule mwenyewe atashughulikia lilo neno nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna haja nikuhubirie mambo ati sasa unahubiri vizuri, lazima nihubiri na mpangilio. Mimi huwa sina mpangilio wa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio ukitaka kupanga wewe jipange. Lakini chenye Mungu ameniambia niseme, hiyo ndio ninasema, sababu ninajua kile Mungu amesema kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kuna vitu ambavyo usijiwekee. Kuna vitu ambavyo usijiwekee. Sababu kulingana na maisha haya, hata ukiambia mtu simama ujitwike godoro lako uende, nani atasimama? Halo? Nani anasimama? Sasa unamwambia simama, bado ataweka kamkutano kake. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimwambia simama, mtu ako kwa wheelchair, umwambie simama uende zako, nani atasimama? Sasa kale kamkutano atajiwekea ndio katamsababisha asipone. Bwana Yesu asifiwe. Nitakana ukiambiwa katika jina la Yesu simama, Yesu aseme asante Yesu nimesimama, na anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Je, anafaa kusema asante Yesu na asimama aanze kutembea? Sababu yule alipoambiwa simama, chukua godoro lako uende, yeye alisimama tu na kuchukua godoro. Hakuuliza Mungu Yesu nitasimamaje na mimi sijiwezi. Hakujiuliza hiyo swali. Yeye aliamka tu na godoro lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huyu mtu mwingine ambaye alikuwa hawezi, wakabomoa bati wakateremshia mahali Yesu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa walibomoa bati juu, sababu umati huwezi pita mlangoni. Sasa wakaangalia kwa dirisha, ako wapi? Ako pale. Wakahesabu mabati, 1, 2, 3. Oh, tukibomoa ya tatu tutamshushia hapo hapo mahali Yesu amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu walikuwa wamemsonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea na simama, jitwike godoro lako we.
Uende.
Sasa watu walikuwa wamesonga kwa mlango, hakuna mtu anaruhusiwa kupita, sababu watu wamejaa, hakuna mtu anataka kusogea mwenzake. Kila mtu anataka kuona chenye kinaendelea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa na ile imani ya wale na ile kazi yote amefanya kubomoa bati ili ateremke hapo, jitwike godoro lako we. Baada ya kuambiwa jitwike godoro lako uende, njia ilipatikana. Mahali walikuwa wamekataa njia isiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta ile shida uko nayo umezuiliwa kumuona Kristo, lakini sasa utapatana na Kristo, wataacha njia wenyewe. Sasa watakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko na gari, mtu atakupa lift ukiwa ndani ya gari yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza swali, uko na gari, mtu atakupa lift ukiwa ndani ya gari yako. Sitabidi akiwacha full light na unaacha full light, kila mtu ajipange. Kaa side yako, nikae side yako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanakufinyilia, saa ile Mungu atakunyoshea mkono. Baada ya kufanikiwa, njia zitafunguka zingine mpaka ushangae, na hizi zilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu yule alikuwa amelala pale miaka 38, alipoambiwa jitwike godoro lako, njia ilipatikana ya kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyeshushwa bati ilipobomolewa, njia ilipatikana ya kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe yale unayoyapitia sasa ni muda mchache sana, ni muda mfupi sana umebakisha, ni wewe ujikaze. Saa ile utakuwa umeshika mkononi, wakiona ile kile umeshika mkononi, watakuachia njia upite. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kusema yule ndiyo yule alikuwa pale, yule ndiye alikuwa, yule ndiye alikuwa pale, haiwezi miaka 38, yule ndiye alikuwa pale mlangoni, yule ndiye alikuwa. Sasa inakuwa yule ndiye alikuwa, si yule ambaye wanamjua, ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na usifikirie ya kwamba huduma ya Mungu lazima usome. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Usifikirie huduma ya Mungu lazima usome. Unajua kuna mwingine anasema sasa nitafanyaje huduma? Mimi sijasoma, nilifika darasa la 8, hata darasa la 8 sikumaliza, mimi nilifika darasa la 3, nitafanyaje huduma? Hiyo kwa Mungu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na bahati, unaweza soma Biblia maneno mawili matatu. Soma pale, njoo hapa, anza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata Petro na Yohana walipoponya yule kiwete, unajua kiwete alisimama pale mlangoni akitarajiwa kupewa sadaka, sababu alikuwa ameshazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija pale unataka kuingia kanisani, unamkuta pale anakuambia, anakuomba sadaka. Unatupa pale 50, unatupa pale 20, unatupa pale 100, unatupa pale 1000 kulingana na uwezo wako ukiingia kanisani. Sasa alipoona sasa Petro na Yohana akasema sasa hawa ni watumishi, watatoa sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipowaomba yeye hakuwa anatarajia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Na ndio maana nakwambia ukiomba lazima ufungue milango yako ya kiroho ili Mungu awe na nafasi ya kuingia. Wengine anaomba na amefunga milango yake ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu alipokuwa kwa mlango, yeye alikuwa amezoea siku ya Sabato anakuja pale mlangoni, watu watampa sadaka. Hakuwa anataka uponyaji. Halo, tunaelewana? Ama alikuwa anataka uponyaji? Si alikuwa anajua mimi huwa naomba hapa sadaka. Tena watu wanamuwaisha ili awe wa kwanza kufika pale, ili mtu asipite kwa mlango kabla hajatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile Petro na Yohana waliombwa ilikuwa ni pesa. Lakini baada ya Petro na Yohana kukosa pesa, ndio sasa wakasema hatuna fedha, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutakupa. Kwa jina la Yesu simama. Sasa chenye aliomba na chenye alipewa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye aliomba na chenye alipewa tofauti, ama vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua kile ambacho kinakufaa wewe, lakini wewe kwa ombi lako kuna kile umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Si naeleweka ama niko peke yangu? Halo. Sababu najua huyu ako mlangoni, yeye alikuwa anaomba pesa, lakini kile alipewa ni uponyaji, tofauti na kenye aliomba. Kwa hiyo unaweza kuja kanisani, umekuja na lengo lako na chenye unataka, lakini chenye utapewa ni kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa anakuambia ukiomba maombi yako, hebu patia Mungu tu nafasi. Mwambie Mungu, lenye sijaomba naomba uniombe, lenye sijakemea naomba ukemee. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufungue na umpe Mungu nafasi. Lakini kuna watu wanaomba na wametani, kuna jibu wanatarajia kwa yale maombi wameomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui unamenielewa hapo. Yaani mtu anaomba na chenye anaomba tayari anangojea jibu fulani. Si ndivyo? Tuseme kwa mfano, unaomba pesa na hiyo pesa unatarajia fulani ndiye atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu akikupigia simu unaona huyu ataniambia nini? Unaachana na yeye. Wewe unangojea fulani akupigie simu sababu unaamini yeye ndiye atakupa pesa. Kumbe pesa ilikuwa inatoka huku kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa nakwambia ukiomba lazima upatie Mungu nafasi. Watu wengi wanaomba lakini hawajapatia Mungu nafasi hata kidogo.
Anaomba na anafunga milango yote na anasema nimeamini Mungu utatenda. Ni umefunga milango yote. Kwa hivyo kama kuna jambo hukutamka, Mungu atapitia wapi? Sababu Mungu ni roho, milango yote ya kiroho umefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mtu mwingine anaomba akitarajia mapenzi yake tu yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukaomba na unatarajia tu mapenzi yako peke yake yatendeke. Hutaki mapenzi ya Mungu itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Unaweza omba tu ukitaka, mimi nataka tu kitu fulani ndio nataka, kitu fulani ndio nataka, kitu fulani ndio nataka. Kumbe Mungu anajua. Unajua wengine saa zingine tunaweza lalamika hatujabarikiwa. Kumbe Mungu anajua huyu akibarikiwa saa hii atakuwa na maadui wengi. Wacha nimsukume sukume kidogo, atabarikiwa akiwa hapa hapa. Akibarikiwa hatakuwa na maadui wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unataka kubarikiwa saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Yusufu angebarikiwa akiwa na ndugu zake, angekuwa hai? Twende tu vizuri. Yusufu angebarikiwa akiwa na ndugu zake, nini kingetokea? Si ndio kama hiyo wamemponyoka, hiyo siku nyingine si wangemuua kabisa. Kwa Mungu anajua huyu mtu baraka kweli ziko, nitambariki, lakini si hapa. Wacha kwanza avuke hapa. Labda Mungu anataka kukubariki, lakini kabla ya kukubariki anataka auwe yule mchawi ambaye anakutatiza ndio akubariki. Ili saa hiyo utabarikiwa, mchawi wa kukuroga atakuwa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua akikubariki leo utarogwa mpaka urogeke. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Lakini wote tunataka baraka tena sasa na sasa hivi. Lakini Mungu anaona, hey, huyu mwanangu nikimbariki saa hii na vile huyu mganga anang'ang'ana na maisha yake, atamtatiza tu kwamba hata hii baraka haitamsaidia. Sasa Mungu anangojea aondoe kikwazo kwanza ndio aje akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mambo ni mengi tunahitaji, na hata ukipewa pesa utataka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu mimi niko na pikipiki, nataka gari, si ndivyo? Nikipata gari nitataka trela ya kuhubiri, si ndivyo? Sasa nikishataka trela, tunaona natoka hapa nikienda step by step, step by step. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tunatoka step by step. Pikipiki niko nayo. Naona hii pikipiki siwezi enda nayo Nairobi. Nataka gari. Nikipewa gari tafika mahali niseme sasa hii gari haihubiri injili vizuri. Ninataka trailer. Na hiyo trailer kuna ma speaker ambayo inahitajika kwa hiyo trailer ili nihubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anapanda akipanda. Lakini Mungu anajua huyu nikimpa trailer saa hii atarogwa kweli kweli. Na mahali fulani kuna mganga fulani atamuweza kulingana na imani yake. Sasa Mungu ana delay ili yule mganga akufe kwanza, alafu aje anipe trailer ya kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima katika maombi yako upatie Mungu nini? Nafasi. Ukishapatia Mungu nafasi, inakuwa ni vizuri wewe kufanya nini? Kupita katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu alikuwa anajua kabisa sina mtu wa kunitumbukiza kwenye birika. Yule mwingine alikuwa na watu Walimbeba mpaka wakahakikisha amefanya nini? Amefikia Yesu. Huyu mwingine ambaye ako kwa mlango, yeye hakuwa anataka uponyaji. Yeye alikuwa anataka pesa. Akapewa kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima uelewe neno. Jua huyu mtu alikuwa anaomba nini na akapewa nini. Kwa hiyo inaweza kuwa unaomba hii, lakini kuna kitu Mungu anataka akupatie cha msaada kabisa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima we ujue, ninaomba ndio, lakini katika hii shida yangu kuna mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni ndio na ni amina. Akishasema twende, mnaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa tujipe moyo. Na tunapofanya huduma tujue ya kwamba kuna yule tunafanyia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule tunafanya nini? Tunafanyia huduma. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wengine walikuwa hapo, ukimwambia je, mume wako akikwambia urudi utarudi? Ah, wote huko staki. Unamwambia sasa toa mawazo yako kurudi kwako. Sawa? Jisimamie tu wewe, omba tu wewe mwenyewe tu, Mungu akusaidie. Sasa ile Mungu anamsaidia yule, anampigia simu, jamani naomba turudiane. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi anaenda. Sababu kuna vitu zingine ukiwa mtumishi, mtu akija na hasira usimjibu kulingana na hasira yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tafuta Mungu anataka nini hapa. Kama huna kitu cha kusema, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ujue kuna jambo moja. Ukiwa neno la msamaha liko ndani yako, huwezi ambia mwenzako samehe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kama neno la msamaha liko ndani yako, huwezi ambia mwenzako samehe. Sababu tuseme kwa mfano, wacha nitoe mfano kwangu. Sawa? Mimi na mke wangu nampiga kila saa, si ndivyo? Alafu mke mwingine amekuja amepigwa na mume, nitasaidiaje hapo? Si nitasema huyu mwenye amempiga labda amekosa kosa hili ambalo mke wangu amenikosea, hata amefanya vizuri kumpiga, si ndivyo? Sababu najua kile mimi ninafanya ndio huyu mwingine amefanyiwa. Sasa mimi ikiletwa nafananisha na ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mimi nilisamehe, sasa ikiletwa nitamuelekeza katika msamaha, nitakubalika, sababu mimi ilipokuja kwangu ilikuwa ya kutokusamehe, lakini nilisamehe na nikaweza. Sasa huyu itabidi asamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta mtu akiwa na hasira anaweza akaongea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaongea chochote. Na kama hauna roho ya kuvumilia, unaweza sema kwani najisumbulia nini hapa? Ama vipi? Kama wewe huna roho ya kuvumilia, sasa hapa maisha ni yenu, fanyeni mle vile mnataka. Lakini kama wewe Mungu amekuweka pale, lazima uvumilie mpaka hii ndoa ifanye iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawa walipomleta tu huyu kwenye birika, wakangojea kidogo, hawa kwanza walimleta wa nini? Miaka hizo 30 na kitu. Sasa unajua kuna mambo hapa. Kuna mambo najaribu kujifunza hapa. Huyu mtu alibebwa miaka 38, alikuwa anakula na kunywa, si ndivyo? Sasa hatujui waliokuwa wakimletea kunywa na kula ni wakina nani, na wale alikuwa anangojea wambebe wamtumbukize kwenye birika ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje hapa? Si kuna watu hapa Huyu mtu amekaa pale miaka 38 anakula na kunywa na haendi kupika, sababu hawezi simama aende ajinunulie chakula, si ndivyo? Kwa hiyo alikuwa analetewa, na hata kama si chakula ni pesa. Sasa hao wenye kuleta badala wangetulia wamtumbukiza kwenye nini birika, wao hawana muda huo. Kila mtu amekuja na shida zake, kila mtu amekuja na shida zake.
Zake.
Pambana na hali yako, ni pambana na hali yangu. Hata mwingine ni mgonjwa tu kidogo, lakini anatumbukia wakwa, anapona. Hata wengine ni mgonjwa. Unajua, unaweza enda hospitalini wewe ukiwa mgonjwa, ukaona mgonjwa mwingine ukapona bila dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Yaani umetoka nyumbani kabisa, wacha niende hospitalini, ukakutana na mgonjwa pale, ukaangalia hivi, ukasema mimi si mgonjwa, na ukarudi nyumbani kabisa. Yaani hiyo itakupa imani na utapona hivyo, sababu imani yako imekwambia wewe si mgonjwa.
Mgonjwa.
Haujawahi kutana na mtu kama huyu na anapona kabisa bila dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta saa ile watu wengine walikuwa wanakuja pale, walikuwa wanakuja wanamkuta, ayeye, jamani, ndugu yetu jamani, amekaa bado ako hapa hajapona. Mungu atamsaidia tu. Na maji ikitibuliwa anaingia wa kwanza, anakumbuka sasa amesahau kuna mwingine hapa ambaye anafaa kuingia. Mnaonaje hilo? Yaani ni mtu mgonjwa amekuja na nguvu yake tu. Unajua kuna wagonjwa wanaenda hospitali na nguvu zao. Na hata hapo kwa line ya kuandikisha kwa vitabu wanasukumana, anataka aingie wa kwanza. Sasa huyu amekuja amekuta huyu, jamani, anajifanya amemhurumia, lakini maji ikitibuliwa yeye ndiye anaingia wa kwanza, akapona, ameacha ule hapo. Akishapona Mungu atakusaidia tu, usiwe na wasiwasi. Yeye ameshapona anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo ni wewe uangalie imani yako imesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako imesimamia wapi? Ikisimamia kwamba lazima mtumishi akuite mbele akuombee, jaribu kuangalia. Ukishakanyaga kwa ibada tayari uko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakanyaga kwa ibada tayari uko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na ukishakanyaga mikononi mwa Mungu, jua kuna kitu utatendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inatakana ukae nayo. Usijiwekee msimamo ambao utakusababisha ufanye nini? Ukose kupata uponyaji. Simama na msimamo ambao uko wazi. Mungu akikuangalia anakuwa na nafasi ya kuingia na kukutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa hivyo tunapoenda kuomba, naomba tu wewe ufanye nini? Ujiweke wazi kwa Mungu. Na ukishajiweka wazi kwa Mungu, Mungu atakusaidia katika neno yote. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema mahali hapa, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anaponya, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anatujali, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema twampenda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anaponya, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anaponya, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema jemedari, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema mahali hapa, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Shangwe na vigelegele. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapepo yote yanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, wachawi wote wanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, waganga wote wanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, mapepo yote yanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, magonjwa yote yanapona. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Mwokozi, wachawi wote wanashindwa. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Shangwe na vigelegele. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Katika maisha yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika maisha yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema.
Mema, waganga watajua yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Wachawi watajua yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Wachawi watajua yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Wambea watajua yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Walina watajua yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Shangwe na vigelegele. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Anaponya Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Anaponya Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Yeye afungua, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Yeye afungua, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Yeye anajua, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika uhai wetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika uhai wangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika kanisa hili yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika kanisa hili yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika shida zangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika huduma zetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika shida zetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika kazi zetu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema.
Katika uhai wangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Katika nguvu zangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Bila yeye, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Mambo yote anafanya yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Magonjwa yanapona, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Magonjwa Pona, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema.
Katika mapito yangu yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Kila mtu enda mbele za Mungu, kila mtu enda mbele za Mungu, kila mtu enda mbele za Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaweza, yeye ndiye anatenda, yeye ndiye mwema, yeye anajua kila kitu, yeye anaweza kila kitu. Katika jina la Yesu, enda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu.
Wewe Mungu ndiye unayeweza katika maisha yangu kuanzia sasa. Ninahitaji utakase wako ee Mungu, takasa maisha yangu kuanzia sasa.
Mwambie shida yako, mwambie mateso yako, mwambie mapito yako, mwambie watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninahitaji Mungu uweze kunisaidia Baba. Tazama mateso ninayopitia ee Mungu, tazama mapito ninayopitia ee Baba. Nimepita hapa nikashindwa kutembea ee Mungu, lakini hapa Baba ninajua unaweza.
Wewe ni kimbilio letu, yeye ni kimbilio letu, yeye ni tegemeo letu, yeye ni mwaminifu kwetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umeniwezesha ee Mungu, umenipa nguvu Baba, umenipa nguvu, uniwezeshe kwa kazi yako ee Mungu. Kazi ya mbalimbali, niweze kuanzia sasa. Kazi za giza Baba ninazikabidhi mkononi mwako.
Omba, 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 haleluya.
Maisha yangu yote nakabidhi mkononi mwako. Familia yangu ninaikabidhi mkononi mwako. Katika maisha yangu kuanzia sasa ninajikabidhi mkononi mwako sawa sawa na mapenzi yako Baba. Uniongoze na unilinde kuanzia sasa na unitakase kama wewe Mungu. Siwezi bila wewe Baba. Ninahitaji uniwezeshe ee Mungu katika mapito yangu Baba, katika maisha yangu ee Mungu, katika mateso yangu Baba. Tazama wiki nzima ambayo imepita nikiwa kwa mateso ee Mungu, lakini ninajua hii wiki ya kesho ee Mungu, ninahitaji unishike mkono Baba. Mateso yote yapite mbali Baba, mateso yote uniondolee ee Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mkate wangu wa kila siku Baba, mkate wangu wa kila siku ee Mungu, uniandalie ee Mungu, uniandalie maisha yangu kuanzia sasa, uniandalie mkate wangu wa kila siku ee Mungu. Ninajikabidhi mkononi mwako kuanzia sasa, hii wiki ya kesho Baba, najikabidhi mkononi mwako ee Mungu, sawa sawa na mapenzi yako Baba, uniwezeshe ee Mungu, unilinde kama wewe Baba, uniongoze sawa sawa na mapenzi yako Baba. Tazama yale mapito Mungu, tazama yale mapito ee Baba, tazama yale mapito ee Mungu, wale waliofanya haya Mungu, ninawakabidhi mkononi mwako, wale walionitesa ee Mungu, nawakabidhi mkononi mwako sawa sawa na mapenzi yako Baba. Nasema ni asante ee Mungu, asante Mungu wangu kwa leo tarehe 9, nasema ni asante, asante Mungu wangu, siku yako ya ufufuko ee Mungu, nimerudisha shukurani ee Baba, narudisha shukurani kwa sababu niko mzima Baba. Ninasema ni asante ee Mungu, ninasema ni asante sana Baba.